Ya mpendwa mtazamaji na msikilizaji, eba ni subscribe na kucomment. Vilabu 10 bora duniani ngazi ya kimataifa unayokwenda kuijua wewe, utakwenda kujua vilabu 10 bora. Hebu cheki logo zilivyopendeza, utakwenda kuona wapi paliposheheni vilabu 10 bora zaidi bara la Ulaya, timu ambazo zimewekeza zikawekeza na kuwekeza zaidi katika ngazi zozote zile. Nafasi ya 10 ni washika bunduki Arsenal wakiwa na uwanja wao wa Fly Emirates, Emirates Stadium. Ebane, uwanja huu ni mzuri ndani ya ligi kuu ya Uingereza. Kwa ujumla kwamba Arsenal wamewekeza vizuri na wamekuwa na mafanikio makubwa kwa kuchukua vikinda na kuvitengeneza na kuwapa mafanikio mazuri katika soko la usajili. Wanashika nafasi wakiwa na bilioni 2.29 za madola. Nafasi ya 9 ikishikwa na Tottenham Hotspur. Hawa wanaitwa vijana wasafi ndani ya jiji la London vile vile. Ebani, jamaa hawa wanamilikiwa na mdhamini anaitwa Daniel Levy. Ebani, timu hii ya Tottenham Hotspur imekuwa na mafanikio makubwa na ikiwa na bilioni 2.80 za madola. Ebane, timu ya Chelsea ikiwa ni timu ya 8. Nafasi ya 8 inashikwa na Chelsea, wazee wa Stamford Bridge, bilioni 3.10 za madola. Nafasi ya 7 inashikwa na PSG. Hawa PSG ni mabingwa wa Ufaransa miaka nenda rudi, wamewekeza vizuri sana. Ukiangalia timu hii imesheheni mastaa na imeshapitia mastaa wengi mpaka sasa wanashika wakiwa na bilioni 4.21 PSG, Paris Saint-Germain, ici c'est Paris kama wanavyojiita wao. Bayern Munich wakiwa nafasi ya 6, Bavaria BVB, timu ambayo inatengeneza muondoko wa taswira la soka la Ujerumani. Hawa ndio wanaobeba soka la Ujerumani wakiwa na bilioni 4.86. Manchester City nafasi ya 5, mabingwa wa UEFA mwaka huu wakiongozwa na mwalimu mtaalamu Guardiola, fundi wa Kiespanyoli huyu. Hawa nao wanaongoza wakiwa na bilioni 4.99 wakiwa wanashika nafasi ya 5. Nafasi ya 4 wanashika Liverpool ambao vile vile wakiwa na bilioni 5.29. Ebane, Liverpool wanaitwa majogoo wa London ndani ya jiji la Liverpool, sehemu kubwa sana ya kitovu cha Uingereza upande wa ngazi za sheheni za kivita. Nafasi ya 3 inashikwa na Barcelona, wazee wa Catalunya, La Masia kama wanavyojiita. Wametengeneza vipaji vingi sana, kina Xavi Hernandez, kina Enrique, kina Pep Guardiola na wengineo tu, akina Iniesta, wakiwa na mji wao unaitwa Catalunya, Barcelona, na uwanja unaitwa Nou Camp. Hawa wanashika nafasi ya 3 wakiwa na bilioni 5.51 za madola. Ebane, moja kwa moja tunaingia mashetani wekundu. Hawa wanaitwa watu wa Uingereza halisi. Hawa wajamaa wana ushawishi mkubwa katika soka la Uingereza. Ukiangalia katika upigaji firimbi, ndio timu zimebebwa sana na zimekuwa na mafanikio makubwa katika historia ya London. Mabingwa wa muda mrefu mashetani wekundu wakiwa wanashika nafasi ya pili wakiwa na bilioni 6. Bilioni 6. Moja kwa moja wanashika merenge kama wanavyoita makadimi zao zinaitwa merenge. Ebane, hawa wajamaa wanaitwa Real de Madrid, mabingwa wa muda wote bara la Ulaya na dunia nzima kwa ujumla, wakiwa wametimiza kombe 100. Ebane, hawa majamaa wamekuwa na mafanikio muda wote. Timu ya kina Vinicius Junior, kina Cristiano Ronaldo na Karim Benzema. Timu ambayo imeshasheheni kutengeneza vipaji vikubwa wakiwa wanashika bilioni 6.7. Vilabu hivi ndivyo vinakuwa na focus kubwa. Bado hatujagusia katika ngazi za Italy. Ebane, chaneli yako ya KC1 leo imekupa vitu moto moto na kukuangazia vilabu 10 bora ngazi ya UEFA na ulimwengu kwa ujumla. Ebane, subscribe na kucomment. Asante. Ukiangalia moja kwa moja katika vilabu hivi vipo vitimu kama vile Arsenal, Bayern Munich akiwa Barcelona, Real de Madrid na Manchester United. Ebane, karibu.